Yangu. Mwanangu umekuwa mnyonge sana. Sasa hiyo ndio nakuwa.
Nina haki ya kupoa. Napitia changamoto, yaani nikwambie changamoto. Yaani ndoa yangu ni kwa chungu mpaka najuta kwa nini nilioa.
Mimi nashangaa sana. Hivi inakuwaje mtoto wa kiume unahangaika kutafuta chakula nyumbani? Kwanza kabla ya hapo mahali umetoa wewe. Alafu unaburuza buruza rafiki yangu eti na unapeleka peleka na mtoto wa kike. Ah, mwanangu. Wewe umezidi.
Usiombe kukute. Unaongea kitu ambacho ukijua. Usiombe kukute. Haya mambo yanaumiza sana.
Una matatizo. Mimi hawezi kunikuta mambo kama haya. Mke wangu ambaye nimemuoa kabisa. Ametoa kitu kama huo.
Hongera sana mwanangu, hongera, hongera sana. Hongera sana. Kuwa na amani.
Hainiingia akilini. Ni bora ieleweke. Yaani mimi mke wangu ambaye nimemuoa kabisa. Alete mambo ya kipuzi. Mimi siwezi kupanda kichwani na mwanamke mimi hata siku moja. Yaani hawezi kunipanda panda kichwani mwanamke.
Endelea kuongea ulichokuwa unaongea. Endelea, siwezi kukupanda kichwani. Kwa hiyo unatoka ndani huko unakuja kukaa, badala ya ujadili mipango ya kutafuta hela, unakaa kuongea mambo yangu. Ah, nakusaidia nini wewe? Ah, ndio umeshamwambia. Sio mwanaume mshenzi. Eh? Kwa hiyo ukikaa mambo ya ndani unatoa kwa marafiki zako, si ndio? Yaani nimekutafuta kote huko, kumbe uko hapa. Unafanya fanya ujinga. Ah, umetoka kule ndani, zile nguo anazifua nani? Umeziweka, umeziacha, umemwachia nani? Watoto mpaka sasa hivi analia. Nimeweka bando langu mimi, nashindwa kuingia kwa kelele za watoto hawajala mpaka sasa hivi. Haya, nyenyuka twende nyumbani. Twende. Twende. Ah ah, tuongea pembeni twende.
Shemeji.
Shemeji nini? Aende akamalize kazi zake.